Kwa hiyo hata nilipokuwa gerezani, wenzangu waliendelea kufanya kazi ya kujenga nyumba ya Bwana. Nimeiona kazi walioifanya, nimeitambua. Na tunapata faraja sana tunapopata wageni, tunawakaribisha, tunaonyesha kazi ambayo Mungu alijalia usharika wetu tuifanye, na tumeifanya kwa nguvu kwa muda mrefu, tukisaidiwa na marafiki, ndugu na jamaa nje ya usharika wetu na hata nje ya dini zetu, kwa sababu wote tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo baba mchungaji na viongozi wote wa usharika wetu, binafsi nawapongeza sana, nimeiona miujiza ya Bwana. Sikusudii kuzungumza maneno mengi kwa siku ya leo, kwa sababu nafikiri baba mchungaji Kelvin Kessy katika mahubiri yake leo, nikiyarudia tena nitakuwa nachafua mahubiri yale. Kilio chetu siku zote ni kusimama katika haki, kusimama katika ukweli. Hili naomba tulizungumze bila hofu wakati wote. Na nimesema na narudia, hata nilivyotoka gerezani nikaenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Kikao cha kwanza baada ya gereza nilikwenda Ikulu. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, hii nchi kuna watu wanavuja mioyo yao damu. Na nikamwambia Mheshimiwa Rais, hofu inayojengwa na wasaidizi wa watawala kwamba wanachadema wanavurugu, hawapendi amani ya nchi, ni maneno ya uongo. Chama hiki nachokiongoza mimi hakijawahi hata siku moja kuomba serikali yoyote ya chama chochote iliyoko madarakani, na kwa mujibu wa nchi yetu walioko madarakani ni Chama cha Mapinduzi. Wedha kibali hicho wamekipata kwa njia ya halali ama njia haramu, hilo ni jambo jingine, lakini wao ndio wako madarakani. Hayajawahi kuwa matamanio au maombi yetu washindwe kutekeleza vizuri majukumu yao. Tunawaombea wafanye kazi yao kwa uadilifu, wafanye kazi yao kwa haki, nchi yetu ipate ustawi. Ustawi wa taifa hili ukipatikana, wawe ni wanachadema, wawe hawana chama, tutaona maisha bora kwa kila Mtanzania, na hili ndio jambo ambalo Chadema tunalihubiri. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tunapopishana na chama chako na serikali yako, ni pale sisi tunahubiri haki, ninyi mnahubiri amani. Tukikubaliana kwamba wote tukutane kwenye neno haki, tubadilishe mazoea ya viongozi wa nchi yetu kuhubiri haki. Viongozi wa dini wanahubiri thamani, wanahubiri amani, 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 na wanahubiri amani wakijua kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki. Wanahubiri amani wakati wanajua kuna watu wanatekwa. Wanahubiri amani wakijua wanafunga watu kwa makosa. Wakihubiri amani wakijua nchi hii ina ubaguzi. Tutoke hapo kwenye hayo maneno ya amani, tuzungumze wote haki. Wa chama chochote cha siasa waitangulize haki ya taifa, haki ya raia, haki ya wananchi, na kila haki na wajibu wake. Lakini ni dhahiri tukikubaliana tunakutana kwenye haki, wala hatutagombana. Rais na serikali yako, endesha serikali kwa misingi ya haki. Na sisi wa Chadema ambao ni chama kikuu cha upinzani tutaendelea kuhubiri demokrasia na misingi yake yote hadi siku Mungu atatupa kibali na sisi pengine tuiongoze serikali. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tukikubaliana kwenye hilo, akaniambia tunakubaliana. Nikamwambia kama tunakubaliana ni jambo jema. Na neno hilo nalizungumza chini ya paa la nyumba ya Bwana. Nikamwambia tukatoe kauli yetu mbele ya dunia, uzungumze na mimi nizungumze, nizungumze na wewe uzungumze, kwamba wewe kama rais wa nchi, kiongozi wa chama kinachoongoza taifa, na sio chama kinachotawala, chama kinacho nini? Kinachoongoza serikali. Na mimi kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, tukaizungumze na dunia, tuweke kauli, na kila mmoja asimame kwenye kauli hii na dunia ione. Kama sisi tutakuwa wa kwanza kuivunja agano hilo, dunia itasema. Kama watakuwa wao wa kwanza kulivunja agano hilo, dunia nayo ita nini? Dunia itasema. Kwa huo ndio msingi. Na wakati wote tunapozungumza neno haki, yawezekana haki ikawa ni tafsiri ya mtu. Wewe unaona jambo ni haki, mwenzako anaona sio haki. Ili taifa liweze kusimama kwenye haki, lazima liunganishwe. Tunaliunganisha ili taifa na nini? Lazima sheria za nchi zinazoongoza taifa ziwe zina maridhiano. Manake naweza mimi nikatoka Ikulu na mtazamo wangu wa haki, naye akabaki na mtazamo wake wa haki, tayari tumeshapishana. Lakini pale watu wanapozungumza makundi yote, tukakubaliana kama taifa, ni nini haki za wakulima, ni nini haki za wafanyabiashara wetu, ni nini haki za watoto wetu, haki kwa makundi yote, haki hata katika kuwapata viongozi wa kuliongoza taifa letu, haki katika uchaguzi. Magomvi katika mataifa yanazaliwa kwenye chaguzi. Tunazifanyaje chaguzi zetu na viongozi wanaotuongoza tunaowapata wapatikane viongozi wema kwa matakwa na mapenzi ya wanaowaongoza? Ni dhahiri tutahitaji tume huru za uchaguzi. Sasa hii tume huru ya uchaguzi, tukubaliane, tunatofautiana wapi? Ndio yale maneno amezungumza baba mchungaji Kesi, kwamba unajua kuna tatizo, hutaki kukiri kuna tatizo. Sasa nilisema nitazungumza kidogo, unajua wanasiasa tena ukishampa kipaza sauti da, naona nakwenda tu. Jamani, nimechoka. Niendelee kidogo au nimalizie? Sasa basi, hata katika masuala ya sheria, masuala ya kitaifa, saa nyingine najiuliza, Mbowe, hivi neno katiba tunagombania wapi? Na ni kwa nini tugombane? Kwamba hawa wanasema wanataka katiba, hawa wanasema tunataka shule. Aliyesema ukitaka shule hahitaji katiba bora ni nani? Hebu tukae tutafute hizo tofauti zetu kwenye kuitaka katiba ziko wapi?
Tuzungumze kama taifa. Sasa hayo tutaendelea kuyafanyia kazi. Niwaambie tu ndugu zangu, Mungu ametenda miujiza mikubwa sana kwangu. Na nitamwomba mke wangu mwishoni atazungumza neno. Manake mimi nilikuwa gerezani, yeye alikuwa yuko huru. Lakini kwa wale waaminio kwa dini zote, unapopatwa na misukosuko, na hii naweza nikawaambia dhahiri, hakuna mahali Mungu anatajwa kama jela. Wafungwa wanaanza kuimba saa 10 za asubuhi. Hakuna mahali watu wanamkumbuka Mungu na wengine wanajutia kwa dhati kabisa makosa yao kama jela. Maanake sio mahali pazuri sana. Lakini niseme basi, mimi ningetamani kwa tukio hili kubwa nililolipitia, sijuti kwa sababu Mungu ana makusudio ya kila jambo. Ningetamani kwenye kazi hii ya Mungu iliyofanyika hapa Nshara, mnisaidie familia yangu tuweke kielelezo mahususi cha kumbukumbu ya miezi 8 niliyoishi gerezani Ukonga. Kama tunaamini kweli Mungu ndiyo aliyetoa kibali cha mimi kufungwa na akatoa kibali cha mimi kuachiwa huru. Ningetamani mimi binafsi, kwa mfano, tuko katika nyumba ya Bwana, madhabahu ya Bwana, nikiiangalia, mmefanya kazi kubwa, hatujaweza kuimalizia. Nitamani tumalizie madhabahu ya Bwana hili, pawe mahali pazuri pa kupendeza zaidi pa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakataa hilo jamani? Kwa sababu Bwana anatupa baraka nyingi sana. Na tumtendee nini huyu Mungu? Tumtendee nini cha kumshukuru zaidi ya kupiga magoti na kumwambia Bwana, tunakwenda kulitengeneza hekalu lako ili na wale wengine wasio wa haki wakapate huduma yako na waende kuwa watu wa haki. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli leo mtanisamehe, japo najua mmechoka, nitaomba wote mlionisindikiza katika shukrani. Tumeshatoa shukrani zetu kwa Mungu, lakini bado tunahitaji kuacha alama ya kudumu, kwamba kila tukija kwenye usharika huu wetu huu, tukiangalia madhabahu tunasema miezi 8 ya Mbowe gerezani Ukonga hiyo. Kama sehemu yangu ya shukrani, nimeweka nadhiri ya kutafuta popote, sio tu kwenye ibada hii, popote nitakapofanikiwa, na najua Mungu ataniongoza kufanikiwa, niweze kupata shilingi milioni 100 ambayo nitaomba ikajenge madhabahu ya Bwana, ikibaki ikajenge madirisha ya nyumba ya Bwana, ikibaki ikajenge milango ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana. Hayo maeneo matatu. Na ukihitaji kupanda mmea uweze kuota ukiwa wenye afya, lazima upande kwenye mbolea. Mbolea ya nadhiri hiyo ni ibada ya leo, ni ninyi ndugu zangu mlionisindikiza.
Chochote mtakachokitoa au kupledge, si lazima ulipe leo. Yawezekana kuna mtu anataka kunisaidia milioni 10, sasa milioni 10 kumwambia atoe hapa atatoaje sasa? Kwa hiyo anaweza akaandika. Lakini tutajaribu tufanye kwa ufupi iwezekanavyo ili tusicheleweshe sana ratiba nyingine za ibada. Nitoke Machame nikisema nimekwenda kufanya kazi ya Bwana na walionisindikiza nao wameenda kufanya kazi ya Bwana.